Sawa?
Ndiye mwamba salama, cha kutumaini.
Uko sawa? Unaona hii?
Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
The casket bearing the body of late Nderitu Gachagua, the governor of Nyeri, is being received at the Lee Funeral Home right now. And of course, we can see prayers and also dirges being sung today. Remember, he died last week in London after a long illness, battling cancer. And as I mentioned earlier, the body arrived here in the country at 4:30 a.m. Via the Kenya Airways flight KQ 101, and was received by family members. And you can see the family members also, they're right there again to receive the body at the Lee Funeral Home, where it will be resting until burial arrangements are finalized. Brief prayers also were held earlier at the tented side of the airport pavilion at Jomo Kenyatta International Airport, after which the body now is being received there at the Lee Funeral Home. This is coming to you live from the Lee Funeral Home here in Nairobi. Also, the latest development within the Nyeri County is that we have now Ambassador Samuel Wamathai, who has been installed as the governor of Nyeri. This is following the passing on of His Excellency Governor Nderitu Gachagua.
Kuna nini? Utatumia tripod?
Tafadhali kwa kunyenyekea kwamba wenzetu wa Nyeri kidogo wasongee nyuma, waende nje ya hema kwa sababu tunataka kupatiana nafasi kwa familia. Tafadhali wenzetu kutoka Nyeri tunawaomba kwa kunyenyekea, tafadhali mrudi nyuma kidogo ili familia na pamoja na governors wapate nafasi kwanza, alafu tutakuwa na nafasi pia hata sisi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Baada ya ibada tutakuwa na viewing ya mwili pande ile nyingine. Tafadhali tutakuwa na mpangilio wa kuelekea pande ile nyingine, na tunaomba kila mmoja wetu awe na subira na agoje akielekezwa atie. Tafadhali atii amri tafadhali. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, Mwathani akumio, turahoya tafadhali nĩtũkũgĩa na service haha. Thutha wa service nĩtũkũgĩa na viewing ya our late governor, na tũgakĩhoya tũgĩe na gwathĩka twerwo ũrĩa tũgwĩka, tũgĩe na gwathĩka tondũ tũtingĩgĩthiĩ harĩa tũrĩ ithuothe. Please, please, mwĩtĩkĩre gwathĩka, tũgũthiĩ a group sessions ũguo na nĩ wega. Ngai amũrathime mũgĩathĩka.
Thank you. God is good. Bwana asifiwe. Tunaomba watoto wa gavana wakuje hapa mbele tafadhali. Mkiwaona tafadhali, we give them space. We have their seats for them. We have their seats kindly, kindly, may they come forward. Watoto wa gavana wetu,
Please create a path here for them.
kindly, kindly, wapewe nafasi.
Yes, create a path.
We have their seats. Watoto wa gavana wote tafadhali kujeni. Watoto wa gavana tafadhali. Watoto wa gavana tafadhali tukuje mbele. Naona wanakuja. On the way coming.
Okay.
Oh. Wakifika tafadhali tuelezewe ndio wapate nafasi hapa. So that we may be able to start the service. Hatuna muda mrefu. Tunaomba ambaye alikuwa anashikilia kamati pande hii ya Nairobi aje atupokelee rasmi ndio tuanze ibada yetu. It will take very short time. Mr. Biti, come forward. Biti ndiye kuja tupokelee ndio tuanze ibada. Kwezi hii chairman ambaye alikuwa pande hii. Yeah.
Good morning, everyone. On behalf of committee ya Nairobi, ningependa to welcome you here. Tuanze hii sherehe. Asante sana.
Thank you. All protocols observed. Bwana asifiwe. Nafikiri ninaeleweka vyema. Ni mema tuna muda mfupi sana ndio tuweze kutuliza familia na heshima ambayo tunampatia our late governor. Kwa hivyo niomba mwenye kutuongoza kwa pambio moja aje hapa mbele, baadaye tutaomba, nitawaelekeza tutafanya nini baadaye. Aliye na kipawa cha kuongoza pambio moja, one chorus, one chorus, faster faster, akuja hapa mbele ndio tuweze kuendelea. Create a space for them. One chorus. Yes, good sister, one chorus ambayo tutashika sisi wote.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia ya Wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Please move back.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele yake. Nikiitwa hukumuni, moyoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tunataka kuamini.
I am requesting the members of the press, please, that you move backwards so that we can start the service now. Please move a bit back so that we can, even people can take this seats, including the family members. Please just push a little bit.
Watu wa press tunaomba nyuma kidogo.
Turudi nyuma kidogo ndio ibada iweze kuendelea.
Watu wa familia tafadhali,
Watu wa familia wakuje mbele, wale watoto wa governor, please kujeni, kuna viti tumewekea hapa.
watoto wa governor, watoto wa governor tafadhali, and immediate family members,
Just slowly,
Very immediate.
tuko na viti zenu tafadhali.
slowly, as we move the seats forward, like that, like that.
And then the governors remain.
Just step back.
Governors, please take your position.
As you step back, we move the seats.
Senators, MPs, twende hivyo.
We step back like that.
Usikalie kiti kama kuna governor amesimama ama MP amesimama na umekalia kiti, tafadhali. Tunaomba kwa heshima. Family members, governors, senators, honorable MPs ndio watapatiwa nafasi waketi tafadhali.
Media, just keep moving, we'll create the space.
Wengine tutulie tu kidogo, maana hatukai.
Viti tunataka kuleta mbele.
Wengine tuvumilie.
Just make a
Family members, governors, senators, MP ndio watapewa nafasi waketi. Wengine tuvumilie tu, tusimame, alafu tuendelee na ibada. Andũ a Nyĩrĩ, ndũgaikarĩre gĩtĩ mũndũ wa bamĩrĩ ataikarĩte thĩ, kana kwĩ gavana kana senator kana MP ũrũgamĩte.
Halo, Mark.
Kwa heshima, kwa heshima tuomba.
Sasa peana kwa fence, eh?
Thank you.
Wapeane, lete microphone yangu na for news items, please.
Tunaendelea kutulia, tunaendelea kutulia.
Kuna huyo kijana hapo nje.
Thank you, thank you members.
Hapo nje.
Hata watu wa press tuwashukuru, maana tumetii. Hata wale tuko nje, ndio tukaamini tuendelee na maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tu mbele zako asubuhi ya leo. Tunakiri na kusema ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu anayetushughulikia nyakati zote. Pokea sifa, pokea shukrani asubuhi ya leo. Twanyenyekea mbele zako tukisema ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu nyakati zote, hata wakati wa asubuhi, siku kama hii, wakati kama huu. Mungu wetu, tazama majonzi tuliyo nayo, tazama ile huzuni tuko nayo Mungu wetu, maana gavana wetu ametuacha, lakini twajua ya kwamba nguvu zako, rehema zako na uweza wako uko pamoja nasi.
Tuomba nguvu zako zikarejee katika familia, Mungu wetu, ukasimame na wao wakati huu mgumu, Mungu ishie milele. Tazama mzigo ulio juu yetu, Mungu Baba, tazama mzigo wa majonzi. But we believe that you are our God and our Father, and everything is known before you, dear Master. Tunaomba ya kwamba mkono wako wa rehema, mkono wa uweza, mkono ulio na nguvu ukaweza kuwa pamoja na sisi. Familia, Mungu wetu, hawezi wakasimama bila uwezo wako, hawawezi wakavumilia bila mkono wako wa rehema. Twawaweka mikononi mwako, Mungu wetu, tukijua kwamba mikono yako iko salama, kuna tumaini, kuna nguvu, tutaishi, tutaendelea, maana mkono wako uko pamoja nasi. Tazama, tuko kwenye kikao hiki. Mungu, kaa nasi wakati mfupi tuko hapa, ukaweze kuwa nasi tukinenewa, tukiongea. Mungu, kaa nasi, ukavute majonzi yetu, tukazidi kuona rehema zako, tukaweza kuona kwamba kuna tumaini na tutaendelea na maisha haya, kwa maana Mungu ishie uko pamoja nasi. Tazama kaunti yote ya Nyeri, Mungu mweza, tazama ile huzuni iko, lakini tunatumaini tutaendelea tukiwa pamoja na wewe. We commit all the able governors to you, all the senators to you, dear Lord, all the MPs, dear God, na watu wote ambao tuko kwenye kikao hiki, mkono wako uwe pamoja nasi. Tunajua kwamba tunaenda kusikiza neno lako. Tazama, ufungue mioyo yetu, lile neno likaweza kupata nafasi katika mioyo yetu, ukatuongeze nguvu, ukatuongeze maarifa, maana tutasimama ukiwa upande wetu. Tumeomba haya yote kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Our Father who is art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. All protocols observed. We said we have a very short time. Na wakati huu tungetaka kusema ya kwamba tunataka kusimama na familia na tukapate neno, lile neno ambalo litaweza kuwa la manufaa kwetu sisi wote. Na mkaribia Gaini Parish aweze kutuletea neno, Reverend Kennedy Muigai akaweze kutuletea lile neno. Karibu mchungaji.
Wasalimu nyote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema nyakati zote. We're going to get our words today, our readings today from Psalm 40, verse 1 to verse 4. Getting our readings from Psalm 40, verse 1 to verse 4. Hear the word of God. I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and the mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. And many will see and fear and put their trust in the Lord. Blessed is the man who makes the Lord his trust, who does not look to the proud, to those who turn aside to false gods. I want to share about waiting and trusting on God. And the psalmist here, David, was facing challenges. The psalmist here, we find that he was even crying as he was waiting for the Lord. He was in a dilemma of a kind. And he was waiting and waiting on the Lord that he may come and rescue him. He was waiting and waiting on the Lord that he may come and help him out of his challenges, out of his troubles. Probably, maybe, because he was crying, could be it's because of his family. For we know that in his readings in First Samuel chapter 30 is the time that he lost his family, and even the men who his men lost their wives and their children, and they were crying, they were crying, and they cried. The Bible records that they cried until they had no more tear to shed. And at times we face situations Situations that are making us to worry, situations that are making us to feel like we don't have strength to move on. At times we face situations that we feel we're not able on our own. And the psalmist is here telling us and reminding us it is good for us to wait upon the Lord. It's good for us to put our trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell the family, it's good to put your trust, continue to put your trust in the Lord, for He will always be with you. He is there together with you. He tells us in Isaiah 43, verses 1 and 2, even if you walk through fire, even if you walk through in a situation where we have floods, the floods will not carry you, the fire will not burn you. Why? Because the Lord is together with you. He is Emmanuel, God together with us. He is there to comfort us.
Mark,
Look at what the psalmist did.
leta BMC hapa ya
He waited patiently unto the Lord. And as a result of waiting patiently, putting his trust on the Lord, the following happened.
hajafika mwisho, hata kama tuzunguka.
The Lord listened. He heard his cry. Bwana Yesu asifiwe. We believe and we know as a nation, as Nyeri County, and even the family, that God is hearing our cries. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kilio chetu na tunasua katika changamoto ile ambayo imetupata. Bwana Yesu apewe sifa. As a result of waiting patiently unto the Lord, God set his feet on a solid rock. At this time, we might feel like we are sinking because we are mourning our late governor. We feel like we don't have even strength to stand because we are feeling that we don't have that strength. But God is there to help us, to give us strength. He is there to energize us, to renew our strength.
But they are taking Mark, they are taking so long, eh?
And so everybody who is gathered here, let us trust in the Lord, who will empower us, who will give us more strength.
Service inakaribia kuisha. How long do you take? Weka BMC cable ni kazi ya ni dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. The psalmist goes on and he says that he put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God.
Sawa?
At times people might think that, no, that is, since there's a challenge facing so and so, now the family is done, everything is done, they're not going to rise again.
OT OT hawakuja hapo
People may think bad things, people may speak doom to us. But the best thing is when we trust in God, not people, when we trust in the Lord, He will come and change our situations.
Ama kwa sababu ya makaratasi
Even though today we are mourning, He is going to help us to overcome our mourning, and He is going to give us joy. Bwana Yesu asifiwe. He is going to give us a new song, a song of praise, and many will see us and they will put their trust in the Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And he continues and says, blessed is the man who makes the Lord his trust, who does not look to the proud and to those who turn aside to God. Let us trust in the Lord our God. Let us look unto him. He is our anchor. He is the only help that we have. Psalmist in other verses in Psalm 121, he says, from where will my help come from?
Mark, unaya
From where will the help of the family come from?
Nistan Flostan
From where will the help of the governors come from? From where will the help of our nation come from? It is not found in any other place apart from the Lord our God. He is together with us. He is together with the family. He is together with the Council of Governors and all protocols that are here. Everybody who is mourning our governor. God is together with us. Let us continue to trust in Him. And when we continue to trust in Him, He will come and give us strength to cope with the situation. He will come and help us to accept the situation as it is. He will come and enable us to advance. And we will not advance alone. We will advance in this life together with Him. And He will still make us sing a song, a song of victory that God has helped us to overcome our grief. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen.
Shukuru kwa yote Mungu wetu, maana umetulisha kwa neno lako. Tuomba ya kwamba tukakungoje na tukaweke tumaini letu kwako Mungu wetu. And all shall be well with us. For your hand is gracious, your hand is full of majesty. In Jesus' name we do pray and give thanks.
Nasema wewe basi ngoja kwa sababu
That's the word of God, and we really came here to stand with the family, and we believe that God is on your side and is with this nation of Kenya, na ataendelea kuwa nasi sisi wote.
na washamaliza. Service imeisha. Yeah? Wapi hapa ndani?
We are happy because the Council of Governors, honorable MPs and senators, and all of us, family members, we are here as a team to walk on the same path, sharing the grief, and God is on our side.
Mark, fanya hivi. Mark,
Asante mchungaji kwa neno lenye nguvu. Ninaamini kwa sababu tunafika mwisho wa ibada yetu kama kanisa.
ama fanya hivi. Mark, wacha nani pale OT akuje nje ajiseti in case kama haijafika.
Naitwa Moses Drisho kutoka kule Gorano, Nyeri, mahali familia imetoka na hudumu kule. And I believe from here, as we be given the direction, I believe somebody will guide us from here now. Ningeomba tushirikiane na tutii mwongozo ambao tutapewa, na tukifika kule, I believe the worship team itaendelea kusifu ndio tukaweze kuview the body.
Yes.
Tutakuwa tukiendelea na kuworship mpaka tumalize.
Hapana.
Nafikiri tukimalizia tutaingia kwa gari. Tunashukuru kwa kutusikiza na tunashiriki pamoja. Thank you so much. God bless you. God anoint you. Na tufute majonzi katika jina la Yesu. Thank you.
Mark, hawa vijana unao wengi hapo wanani kazi gani hapo?
Asante sana mchungaji na wachungaji wote wawili. Kwa wakati huu hatutapoteza muda, tutaenda pale nje tutizame mwili kwa muda mfupi sana, alafu tutaendelea.
So kwa hivyo
Lakini kabla sijafanya hivyo, ningetaka kumuita Honorable Senator aseme mawili, kisha tutampatie mwongozo.
yes.
Honorable Senator.
Nĩ wega mũno Mwangi. Thank you very much. Hakuna maneno mengi sasa. I just want first of all to thank mchungaji Reverend Disho and what once again nĩ ũndũ wa andũ arĩa maumĩte na kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ tũkwarĩtie mĩario kũrĩa airport, koguo gũkũ gũtirĩ mĩario ĩgũkorwo kuo. Kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo no harĩa nja tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha andũ arĩa makwenda kugĩra gavana kwaheri mahote kũmuonera hau. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩmũhoya nĩ twakinya hau harĩa tũkuonera, harĩa tũkuonio andũ mathiĩ na order, gũtuĩke andũ a kuonania gĩtĩo kĩnene mũno, andũ marũmĩrĩre laini ũrĩa makuonio, gũtarĩ mũndũ ũgũikia mũndũ ũngĩ na gũtarĩ mũndũ ũgũikania andũ, na gũtirĩ kuma mwena ũcio ũngĩ, andũ makũrũmĩrĩra laini ĩmwe njega gũtarĩ na maũndũ maingĩ, nĩgetha tũhote kuonania ũgima witũ na nĩgetha tuonanie gĩtĩo harĩ family na harĩ our late governor.
Sawa.
Koguo bila maneno mengi, asante sana wachungaji, we are really really humbled and we are really grateful. Na handũ-inĩ ha Nyĩrĩ, we continue to thank the Council of Governors and all the other guests who traveled with our governor from London to here. They have traveled from many parts of the country kuja hapa nigetha mamunyite kumlaki hapa. Kwa hivyo, governors, we want you to know we appreciate and continue to appreciate what you are doing for us. As for the family, we are standing firm with you. We are standing together with you. You are not alone. And let's walk this journey united together as a county and as well as a country. I thank you.
So what we'll do, those people who are at the back will get out of the tent so that you have room to move the body back to the corner.
I'll only allow three. This is the second one.
Live pictures there coming from the Lee Funeral Home, where the casket bearing the body of the late governor of Nyeri, Nderitu Gachagua, is being received, and of course also a small or a bit of prayer being also sent out there, and we have government officials also receiving him at the Lee Funeral Home. Remember, the body arrived this morning at 4:30 via Kenya Airways Flight 101, and the body will be at the Lee Funeral Home until preparations for the final burial is made, where it will be carried out in Nyeri. Some of the governors had traveled to London to actually receive the body of the late Nderitu Gachagua, and we'll be following this particular development in our subsequent bulletin as well. Remember, we have a new governor as well in Nyeri right now, that is Ambassador Samuel Wamathai, who was installed early this week following the death of Nderitu Gachagua. And that is the latest development Just if you're waking up this morning and you're wondering what is happening right now, that is the body of the late Nderitu Gachagua. As you can see, pictures there live from the Lee Funeral Home are being received there at the Lee Funeral Home. It was actually, we had a touchdown this morning of a flight that carried the body of the late Nderitu Gachagua at 4:30 a.m. at the Jomo Kenyatta International Airport. And so the family is mourning, and we're condoling with the family as well. Governor Nderitu Gachagua had been suffering from cancer, and lastly, he succumbed to, of course, the rigors of cancer at London Hospital. So this is the latest development, as you can see, from the Lee Funeral Home. Right. We can see also the family there, led by Widow Margaret and county leaders and also some governors. The body will be actually viewed shortly, and that is what they are preparing right now before it is actually stored away at the Lee Funeral Home. And of course, we shall be following that particular story at the Lee Funeral Home, but of course, also we continue with our discussion here in the morning. We have our guests who are already in the studio. Earlier also, they had sent their condolences and, of course, their sympathy to the family of Gachagua. And, of course, the entire country is mourning the passing of His Excellency, the late Honorable Nderitu Gachagua, who died in a London hospital. We're looking at the state of the economy and, of course, the inflation.